Okay, Masai, niambie mada yetu ya kwanza inasemaje?
Naona ile pale nasubiri kwa makini. Mada yetu ya kwanza anasema hivi: je, harakati za kupambana na rushwa ya ngono zinaridhisha?
Katika harakati za kutumbua majipu tumeshuhudia baadhi ya viongozi na wafanyakazi wakipandishwa kotini katika tuhuma za
Ndio.
kujibu nini Masai?
Kujibu hii masitaka ya mambo ya rushwa ya ngono.
Mambo ya rushwa na mambo ya ufisadi. Lakini kwa kiasi kikubwa tumeshuhudia kwamba kesi ambazo zinakuwepo watu wametuhumiwa ni kesi za rushwa ya nini? Unaweza kuniambia? Rushwa
Ni rushwa moja ya pesa asilimia.
na mambo gani mengine? Rushwa ya pesa na nini?
Ardhi tumika hizi kubwa sana.
Ardhi na vitu gani? Na kitu gani kingine? Kama mlikuwa kweli mnafuatilia mambo yanayokuwa yanaendelea katika upande wa ufisadi, kitu gani kingine dada?
Ndio.
Hospitali, sawa. Dada.
Matumizi mabaya ya ofisi.
Matumizi mabaya ya fedha za umma. Na pia sidhani kama wengi wenu mnajua hili, lakini pia tumesahau kidogo rushwa ya ngono, si ndio jamani?
Ndio.
Ni mambo ambayo yanatendeka kila siku, lakini yamesahaulika, ama hayapo kabisa au ni machache. Ndio maana leo tukaamua kuja na swali. Swali gani?
Je, ni kweli rushwa ya ngono haiko kwenye maofisi?
Swali hilo kweli,
Ni kweli haipo?
Nilishawahi kwenda kutafuta kazi, nikamkuta meneja, nikampa vyeti vyangu, akaniambia nirudi wiki ijayo.
kwa sauti kidogo wale kule nawasikia
Akaniambia nirudi wiki ijayo. Baada ya kurudi kipindi kile, kwa sababu namba za simu zilikuwa ziko pale, akaja akanipigia simu, akaniambia majibu yako yameshatoka, lakini naomba tukutane sehemu tuje tuongee zaidi, mbali na pale ofisini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina shida, sikujua anaenda kuniambia swala gani.
na ukufikiria kabisa.
Lakini sikufikiria kwa sababu yani nilijua kwa vile ni meneja pale labda anaweza kunipa mlolongo wa kazi au itakuwa yani, sikuelewa. Nilikuwa nina matatizo makubwa. Ikabidi niende pale, kufika pale ndio haya masuala ya ngono yakawa yanaendelea. Sasa nikapiga mahesabu, kwanza na mtoto mdogo. Alafu leo nikatafuta kazi kwa ajili ya kufanya ngono ili nipate kazi.
Alianzaje kukuambia? Maana watu wengine hawana haya.
Aliniambia yeye mimi ananipenda na anataka nisaidie kwa namna nyingine hapo.
Nakupata ghafla tu.
Yani mimi nakupenda vizuri tu. Yani ilikuwa ni usumbufu kama mwezi mzima. Na maana kazi pale ikawa sasa hamna. Na maana ni kupigiana simu, kuandikiana meseji za mapenzi na nini. Ibidi sasa nimshinde na hakutambua kama mimi nina mume.
Na kitu kingine kinachofanya rushwa ya ngono isisikike pia, hata anayeombwa rushwa hayuko radhi kusema kwamba ameombwa rushwa, kwa sababu na ile kazi anaitaka. Kwa hiyo na yeye anaona kwamba ni sehemu pia ya maisha yeye kutoa ile rushwa ya ngono ili aweze kupata ile kazi. Kwa hiyo shida inayokabili rushwa ya ngono ni kwamba anayeomba rushwa yuko interested kuipata, na anayeombwa pia anahitaji aitoe ili aipate ile kazi. Pili, pale ofisini na yeye awe kiasi fulani.
Ghafla.
Ehe, kwa hiyo shida yake ndio hiyo.
Okay.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo. Kwani wewe mwanamke, wewe ulishawahi kuombwa rushwa?
Tangu umenikuta.
Rushwa ya ngono? Ulishawahi kuombwa?
Ndio.
Ilikuwaje? Ulitoa?
Sikuwa naye. Sikuwa naye.
Ulikuwa nayo vipi
Hiyo rushwa alikuwa sina mfukoni.
ya ngono?
Kumbe hiyo alisema hiyo hapana bado.
Basi Masai, sasa hivi tunaenda kwenye maelezo zaidi kwenye Zamandani.
Kwa upande wa rushwa ya ngono inakithiri kwa sababu moja kubwa. Kwanza kabisa watu haizungumziwi, haikabiliwi kama rushwa nyingine. Na hata tulipozungumza na taasisi ya kuzuia rushwa, wanaona kwamba hilo ni eneo ambalo ni gumu kwa vile watu hawajitokezi. Jana tulisoma kwenye gazeti kuna mwalimu alitaka rushwa ngono kwa vile mama mmoja alikuwa anamuomba tu, anamsihi mtoto wake ahamishwe kwa muda wa miezi 3. Hakutoa hiyo nini hii, lakini akanaswa kwenye hilo. Sasa kuna maeneo mengi tu ndani ya mashule tunadhani, na kuna sauti chache ambazo zinajitokeza sasa hivi kwamba baadhi ya walimu wanadai rushwa ngono kwa watoto wa shule ili wawape maksi, na hiyo ni inaendelea katika ngazi zote tangu shule za msingi, sekondari na hata vyuo vikuu. Kwa upande wa kuwepo na taasisi, zipo taasisi ambazo zinastahili kulifanyizia kazi, lakini hazina, aidha zinapuuza au hazina uelewa wa kutosha kuhusu upana na uzito wa hilo tatizo. Na vile vile tunaweza kushiriki katika kushawishi sera na sheria zitungwe, na hasa sheria zinazohusu Rushwa zitambue kwamba rushwa ngono ni sehemu ya rushwa, lakini uchunguzi wake uwekewe mikakati tofauti, sio kama mikakati mingine, maanake mara nyingi ni vigumu sana kuthibitisha kwamba rushwa ngono ilidaiwa. Ya kwanza kabisa tuelewe lipo, limefichwa, linaathiri, linaua. Maanake pale ambapo mtu kama yuko katika tatizo kubwa na anataka hilo tatizo litatuliwe, mwanamke akiamua kwamba ngoja nijitoe tu, uwezekano wa kuambukizwa virusi vya ukimwi uko, kwa hiyo inaua. Kwanza kabisa wanawake tukiungana, tukisema hapana kwa rushwa ngono, tu encourage watoto wetu waitambue kwamba hilo ni tatizo na wazungumze, wasione ni aibu. Lakini vile vile watendaji wakuu na hasa wale tuliowapa dhamana ya kuongoza wachukulie hilo tatizo kama ni tatizo pana na ni tatizo gumu ambalo linaathiri wanawake na wasichana.
Baada ya kupata zamandani hiyo, Profesa Ruth Meena katika moja ya tafiti zake kuhusu wanawake na uchaguzi mwaka 2015 alikaririwa akisema kwamba TAKUKURU haina sera wala mikakati ya kueleweka kuhusu kupambana na rushwa ya ngono. Sasa nyinyi mna mtazamo gani? Mnakubaliana naye?
Hatujawahi kuona tukio lolote linalohusu rushwa ya ngono ikishughulikiwa. Mfano kutoa utofauti kama Uingereza, kuna mchezaji juzi juzi tu alihukumiwa kwa rushwa ya ngono kwa kufanya mambo ya ngono. Hiyo tunashuhudia kwa watu wa nje, lakini kwa hapa hatujawahi kushuhudia wala hatujawahi kuona kesi ya namna hiyo.
Wanaume wengi ndio huwa tunaomba rushwa mara nyingi sana. Wanaume kwamba muomba mwanamke mara nyingi zaidi.
Wanaume ndio wanaomba rushwa.
Sisemi kwamba ni lazima mwanamume, lakini mara nyingi sana kwa utamaduni wa Kiafrika labda niseme au kwa Tanzania, wanaume ndio wanaotongoza wanawake. Sasa kwa sababu hiyo sasa, na mwanamume yeyote anayetongoza ni lazima tu atakuwa ameandaa angalau kutumia hata pesa. Kwa sasa utakuta ameshajiandaa yeye kutumia vitu hivyo viwili. Kwanza mwanamke atampa pesa, na yule mwanamke kwa njia moja ama nyingine atakuwa tu anahitaji pesa. Kwa ataipokea. Atatolewa out. Unaona?
Faida mara mbili.
Atalishwa huko, atalazwa sehemu nzuri na nini na nini, lakini baada hapo pia vile vile nyingine ilikuwa ni kwamba apate kazi. Kwa hiyo pia na kazi atapata.
Masuala ya ajira, upatikanaji wake, hata kama uwe una vyeti vizuri kiasi gani, ila kwa upande wa mwanamke angalau kinachomweka kipaumbele sana, wanaangalia je, ana sura ipi? Ukiwa na sura nzuri, ni mzuri, umependeza, ujue ni shughuli wewe kwako kupata kazi.
Mtihani.
Kwa hiyo lazima hiki kikusumbue. Kwa hiyo kama kutakuwa na uwazi wa pale wanaoomba ajira, kuna uhalali wa kupata ajira, hii rushwa ngono itakuwa haipo.
Yaani watu wanaweza kuja kuomba kazi wengi, lakini ni nani apewe kipaumbele? Kunakuwa na wale wanaojuana, kuna vile vimemo ambavyo labda vinapita, fulani fulani mpitishe, fulani fulani mpitishe. Sasa ikitokea wewe hauna mtu wa kimemo, no way out. Ina maana ikija issue kama vile, yani wako watu, yani ninavyokuambia, wanaambiana kabisa. Sasa ni bora ukubali kwa huyo mtu ambaye anaweza akakusaidia kuliko kubali kwa mtu mwingine ambaye hajakusaidia kwa lolote. Kwa hiyo ni kwamba watu wameihalalisha sasa hiyo rushwa ya ngono. Kwa hiyo sasa katika hali ilivyoko na jinsi tunavyojua kwamba vijana wengi wanamaliza vyuo, wengine wana madegree mpaka na masters na hawana ajira. Hiyo rushwa iko imefikia hatua mbaya.
Kwa sababu hiyo rushwa ndio inasababisha hata na magonjwa yazidi kuwa mengi.
Kwa kuwa tumeona kwamba hamna sera maalum wala mikakati, sasa nyie mnaona hatua gani zichukuliwe ili tuweze kupambana na rushwa hii ya ngono?
Kwanza tunapaswa kumwogopa Mungu, kwamba wewe unapokuwa unatoa ajira lakini basi ukitazama hasa ukimkuta mwanamke huwezi kumpa ajira mpaka atoe rushwa ya ngono. Kwanza tunapaswa kumwogopa Mungu na tunapaswa kujua kwamba hilo ni dhambi, na kwa njia hiyo tunalipeleka taifa mahali pabaya, kwamba taifa linakosa maadili, na kwa njia hiyo inakuwa hatumpendezi Mungu. Na pia unakuta sambamba na hii mada ya rushwa ya ngono, hata kwa sababu bunge linakuwa halijatunga sheria maalum, na ndio maana inakuwa vigumu kuthibitisha na kuweza kuwabana watu wa namna hiyo.
Mimi naona itakuwa ngumu kulimaliza hilo tatizo kwa sababu ni kama wanavyosema wenzangu kwamba wanaotoa na wanaopokea wanafanya kwa siri, hawatoi nje. Kwa hiyo hata ukitunga sheria, mimi naona haitawafikia walengwa waliotunga sheria wanaoshughulikia kwa sababu ya kufanya chini chini. Kwa sababu kama wanasema huwezi kupata kazi bila rushwa ya ngono.
Mimi nilikuwa nafikiri hatua za kuchukuliwa ni kutunga sheria maalum kwa ajili ya kupambana na rushwa ya ngono tu.
Achia mbali sheria ambayo ipo ya kupambana na rushwa ya kawaida, kwamba iwe special. Kama labda tukiangalia sheria ya watu wale ya ubakaji ilikuwepo zamani, ni kwamba ilikuwepo kwenye ile sheria ya makosa ya jinai, kulikuwa kuna sheria ya ubakaji, kipengele tu kipo mle ndani kwamba mtu ukibaka hivi na hivi na hivi. Lakini baada ya kuona ubakaji umekithiri, waliamua kutunga special provision kwa ajili ya ubakaji. Kwa hiyo kiasi kwamba sasa hivi mtu akikamatwa na kosa la ubakaji anajua kabisa mimi naenda jela miaka 30, hawezi kubaka. Kwa hiyo hata kama kibaka, yani ilidhibiti kwa kiasi fulani. Kwa hiyo itungwe kwamba ni sheria ambayo inapambana na rushwa ya ngono tu. Kimsingi TAKUKURU hawajaweka mikakati ya kutosheleza kupambana na rushwa ya ngono. Wao waliangalia mtazamo wa rushwa na kulinda mali za serikali. Hawakuangalia rushwa kulinda watu ambao wananyanyasika kwa ngono. Kwa hiyo TAKUKURU walitazame upya na sheria itungwe ambayo inazungumzia swala la ngono tu, iwe ni special provision kwa ajili ya kuzuia rushwa ya ngono. Hiyo nafikiri itaweza kudhibiti.
Umesikia Masai?
Ndio naona hii inaenda sana kwa wanawake.
Wewe umesema ushawahi kuombwa ngono?
Ah, silikuwa si, hapana, sio hiyo, niliombwa rushwa, lakini sio hiyo.
Rushwa ya ngono.
Ndio nasema mbona inaenda sana kwa wanawake. Iende kwa sababu kune watu wanatamani wanaume na wenyewe rushwa itokee na wenyewe waulizwe.
Ete. Alafu kwa hiyo kwa kuwa nini sasa? Maana sijakuelewa.
Sijui kama watakataa, mi sijui.
Eh?
Sijui kama watakataa.
Wewe ulikataa?
Sijui kama watakataa.
Wewe ulikataa?
Mi nilikataa ndio, lakini sijui kama wenzangu watakataa.
Masai, wapo watu wengine fursa pia.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo, kama na wewe unakerwa sana na hiyo rushwa ya ngono, kuendelea unaandika hapo. Na kama unataka kujua kesi utakiwa wapi, utaona hapo tunaweka ramani yetu kama kawaida.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi basi tuendeni kwenye break kidogo.